Waandishi wa habari nchini wametakiwa kuelimisha jamii kuhusu utumiaji sahihi wa huduma za maji, nishati na umeme ili kuepukana na athari zinazoweza kujitokeza endapo huduma hizo hazitatumika ipasavyo. Akifungua mafunzo ya siku moja kwa waandishi wa habari yaliyoandaliwa na Baraza la Kuwawakilisha Watumiaji wa Huduma za Maji na Nishati CRC, Katibu Mtendaji wa baraza hilo Hadia Abdulrahman Othman amesema wanatarajia kufanya maonesho katika wiki ya mtumiaji huko katika viwanja vya Maisara kwa lengo la kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali kuhusu changamoto zinazowapata wananchi na jinsi gani wanazitatua.
Yatangaza haya maadhimisho itakuwa ni siku kama siku, lakini sisi huwa tunaizidisha ili watu wapate, yani tukiwa kama watumiaji tupate ile flavor ya muda mrefu kidogo. Siku yenyewe hasa ni moja, lakini tunaivuta kidogo, kuna baadhi ya mambo yanatokezea kabla ile siku yenyewe ya maadhimisho.
Akizungumzia suala la upatikanaji wa huduma hizo, afisa elimu Pemba Rahma Hassan Thabit anasema,
Kwa dhamira yetu ni kulinda, kutetea na kusimamia maslahi ya mtumiaji wa huduma za maji na nishati. Tutayalinda vipi maslahi yake? Tutayatetea vipi? Tutamsimamia vipi huyu mtumiaji? Ni pale atakaponyanyua sauti yake kuja kwetu sisi akaleta lalamiko lake. Baada ya yeye kuleta lalamiko lake, sasa tunasimama na yeye mguu kwa mguu, mkono kwa mkono, kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mtoa huduma, na kama nilivyosema mwisho kwamba tukishindana na mtoa huduma tunajua kwamba kuna mdhibiti, tunakwenda kwa mdhibiti kuhakikisha anapata huduma iliyo bora na salama kwake yeye.
Ikiwa tunaelekea katika wiki ya mtumiaji, Zinjibartv tumefika maeneo mbalimbali ya mjini kuona hali halisi ya upatikanaji wa huduma hizo. Tumezungumza na Sheha wa Shehia ya Muungano Kitwana Mustafa Makame, anaelezea suala la upatikanaji wa huduma hizo na kuelezea uwepo wa baraza hilo utasaidia kutatua changamoto nyingi za wananchi endapo litafanya kazi ipasavyo.
Katika shehia yangu, kwa kusema kweli, vitu hivyo wananchi wangu hawana tabu navyo, tunavipata na tunavyo kwa sababu ya makusudi. Viko vya serikali na viko vya wakilishi na wabunge wametuchimbia, Asi visima vipo. Kwa hivyo sijapata kuona kama watu wanataabika kuna mitaa mingine na maeneo mengine kwa ajili ya kutafuta maji.
Siku ya mtumiaji inatarajiwa kuadhimishwa tarehe 15 mwezi wa 3 2021 na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdullah, ambapo awali kutakuwa na maonesho katika wiki ya mtumiaji kuanzia tarehe 12 mwezi wa 3 katika viwanja vya Maisara. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.